Of course Nigeria ni kama nyumbani mimi.
Eh, kama nyumbani.
Eh?
Kivipi?
Ah, sasa sisi si Waafrika.
Ehe.
Kwa ukienda nchi yoyote watu mnaelewana, unaenda tu pale. Maisha ni popote pale. Alafu sisi tunaofanya music ni watu ambao sasa tuna lazima tusafiri sana kwa sababu ya kujua vitu vingi, connection nyingi sana.
Mm, mm,
Kwa sababu unajua muziki wa Afrika unaanzia Lagos.
mm, mm.
Yaani tukatae tukubali, pale Lagos ndio kitovu sana.
Ndio, pale ndo kitovu kabisa.
Kwa hiyo unapoenda pale unaweza kumeet wasanii wengi, nimeweza kumeet na watu wengi pale, tunazungumza kuhusiana na muziki.
Mm, mm.
Wasanii wa kule ni tofauti na huku.
Ndio.
Huku Bongo ni ngumu sana msanii kukwambia bwana utafika level fulani bwana, utafanya hiki bwana, mimi hivi, yani anakuwa yani kuona mbali hawezi kuambia vile. Lakini Nigeria akiona mtu ana kitu anamsupport, anamshika mkono bwana. Bwana pita hapo bwana. Bwana nenda hapo bwana.
Mm, mm,
Bwana nenda hapa, nenda hapa. Lakini hapo Bongo si hatuna. Kwa hiyo unapokuwa uko pale unapata vitu vingi, unapata connection na wale ukishafika pale sasa na wao wanaanza kukutreat kama Nigeria.
mm.
Kwa hiyo tuombe tu Mungu tu.
Lakini siku ile ulikuwa unazungumzia kama vile uko karibu sana sana sana, uligusia kama uko karibu sana na P Square.
Yeah.
Eh?
Yeah, sure.
Mko karibu wa kivipi? Ndio hizo kazi au there is a personal relations labda?
Si nimekwambia hapana, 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 hapana.
Mm.
Ni watu ambao tayari nimewa meet.
Ni watu ambao mnapiga nao kazi.
Yeah, ni sana ni watu wanapiga nao kazi.
Eh.
Yeah, hivyo.
Upcoming artist tayari rafiki yangu kina P Square tayari washakuwa yani.
Ah, nikwambie kutangulia basi huko haikulewa.
Eh. Ni kweli, ni kweli.
Wanaweza kama wamenitangulia tu kwamba wako kwenye industry tayari.
Mm.
Lakini mimi ni sio star kwa mashabiki, ni star kwa mastar.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni kujiamini tu kwamba wale ni tayari wako sawa, ni watu wakubwa, lakini unaweza kumeet nao, ni connection na wewe kujiamini.
Ndio, ndio. Mm. Okay.
Sisi Watanzania tunashindwa kwenda front, kusema kwamba mimi mtu fulani na kitu hiki, unamshow mtu bwana, mimi naweza hiki na hiki na hiki, lakini wao ni wale kwamba wale mimi ni shemeji zangu, kwa hiyo at least napata muda wa kuongea nao, kupiga nao story.
Mm. Mm. Ah, ni shemeji zako.
Yes, hivyo vingine tuviache.
Kwa nani? Sawa sawa.